Mungu aliumba wanadamu wenye upeo tofauti wa akili. Wapo ambao wastaarabu ama wapenda amani, lakini wapo wanaopenda fujo na kutibu amani, lakini pia wapo waliojaliwa karma ya kutatua matatizo. Leo hii inakuibia akili na masikio yako na kurejesha karne ya 19 ambapo kuna wababe wengi walichafua hali ya usalama ndani ya dunia, na napata wasaa kuanzia mara baada ya vita vya kwanza vya dunia vilivyodumu toka mwaka 1914 mpaka mwaka 1918. Mwaka mmoja baadaye, washindi wa vita hivyo walikutana kuzungumzia namna gani wataisimamia amani ya dunia ili vita vya pili isizuke na kuunda League of Nations. Lakini licha ya kuundwa kwa umoja huo, kutokana na masharti magumu yaliyoweka mbele ya washindi wa vita, ikiwamo taifa la Ujerumani, iliyo vigumu sana kuzuia vita vya pili isizuke kutokana na kiongozi mbishi Adolf Hitler na mwenzake Benito Mussolini wa Italia. Walisababisha vita vya pili vya dunia kuzuka mwaka 1939 iliyodumu mpaka mwaka 1945. Vita hii ilileta madhara makubwa sana, ikiwemo mabaki ya majengo huko Hiroshima na Nagasaki nchini Japan baada ya kuangushwa kwa bomba la atomiki na kusalia magofu lukuki. Na baada ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia mwaka 1945, hata mataifa mengi yalikuwa magofu pia, na hatimaye ulimwengu ulihitaji amani. Hapo ndipo mataifa 51 yalikusanyika huko San Francisco mwaka 1945 kutia saini hati ya kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa. Utiaji saini ulifanyika mnamo Juni 26 mwaka 1945 kwenye jengo la maveterani huko San Francisco, Marekani. Hati hii ilikuwa ni mkataba ukiunda shirika jipya ambalo si jingine bali ni Umoja wa Mataifa, ukihusisha nchi zote ulimwenguni isipokuwa zile zisizotambuliwa kuwa dola huru. Umoja huo ulianzishwa na nchi washindi wa vita kuu vya pili vya dunia kuchukua nafasi ya Shirikisho la Mataifa mwaka 1919 mpaka mwaka 1946. Makubaliano yalifikiwa tarehe 24 Oktoba mwaka 1945 huko San Francisco, California. Jina la Umoja wa Mataifa lilibuniwa na Rais wa Marekani Franklin D. Roosevelt. Lilitumika kwanza katika tangazo la Umoja wa Mataifa la Januari mosi mwaka 1942 wakati wa vita kuu vya pili vya dunia. Dibaji ya katiba ya Umoja wa Mataifa ikiwa kwa lugha ya Kichina, ikieleza misingi na malengo ya watu wote ambao serikali zao zimeridhia kuanzisha Umoja wa Mataifa. Mwanzoni nchi zilizokuwa 51, lakini kufikia mwaka 2017 kulikuwa na nchi wanachama 193 mbali na ukuu mtakatifu wa Vatican na Palestina ambazo zinashiriki kama watazamaji wa kudumu zikiwa na haki karibu zote isipokuwa kupiga kura. Dhumuni la kuanzishwa kwa umoja huu ni kuratibu mahusiano ya kimataifa kupitia sheria na mikataba ya kimataifa kwenye maeneo kama usalama, amani, maendeleo ya jamii na kiuchumi, haki za binadamu, uhuru wa kujieleza pamoja na demokrasia. Tangu kuasisiwa kwake mpaka sasa, makao makuu ya Umoja wa Mataifa yako Manhattan nchini Marekani, katika jiji la New York, na yafungamani na hayapo chini ya mamlaka ya nchi ya Marekani. Mathalan, ofisi nyingine za Umoja wa Mataifa zipo Geneva nchini Uswizi, Nairobi nchini Kenya, Vienna, Australia. Katika vikao vyake ni lugha sita zilizorasimika kutumika ikiwamo Kiarabu, Kichina, Kifaransa, Kihispania, Kiingereza na Kirusi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anachaguliwa kwa miaka 5. Kwa sasa ni Antonio Guterres kutoka nchini Ureno. Alichaguliwa kuwa katibu mkuu mwaka 2016 akichukua nafasi ya Ban Ki-moon pamoja na watangulizi wao akiwamo Kofi Annan. Lakini pia ndani ya Umoja wa Mataifa kuna mabaraza tofauti yanayofanya kazi kwa weledi ili kurahisisha kazi na kuhakikisha amani inapatikana ulimwenguni kote. Miongoni mwa taasisi zilizokuwa ndani ya Umoja wa Mataifa ni pamoja na mkutano mkuu, yani United Nations General Assembly, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, United Nations Security Council, ambapo baraza hili la usalama huamua kutuma walinzi wa amani kwenda kwenye nchi mbalimbali zenye machafuko. Ofisi kuu ya Umoja wa Mataifa, United Nations Secretariat, Mahakama Kuu ya Kimataifa, International Court of Justice, Baraza la Uchumi la Ustawi wa Jamii, yani ESCOS, Economic and Social Council, Baraza la Wafadhili la Umoja wa Mataifa, Trusteeship Council ambalo lilisimama kazi mwaka 1994. Ukiweka kando baadhi ya taasisi za Baraza la Umoja Mataifa, pia kuna mashirika ambayo yako chini ya Umoja Mataifa, mfano UNICEF, United Nations Children Fund. Huu ni mfuko maalum wa watoto wa Umoja Mataifa. World Health Organization, yani WHO, taasisi hii inajihusisha na masuala ya afya ulimwenguni. Lakini pia kuna FAO, yani Food Agriculture Organization, yani Food and Agriculture Organization, taasisi ya chakula na kilimo ulimwenguni. Bila kusahau kuna UNESCO, United Nations Educational Scientific and Cultural Organization, shirika la Umoja Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni. Mathalan, pia kuna ILO, International Labour Organization, taasisi ya kimataifa inayoshughulika na masuala ya kazi. Pia kuna IMF, International Monetary Fund, mfumo wa fedha wa kimataifa. Leo hii Umoja wa Mataifa. Aidha, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ujumbe wake kwenye maadhimisho hayo yaliyofanyika kwa njia ya mtandao amesema maadhimisho ya miaka 75 ya katiba ya Umoja wa Mataifa yanafanyika katika wakati mgumu ambapo dunia nzima inapambana na athari za janga la korona. Leo ni kilele cha maadhimisho toka kuanzishwa umoja huu ambao hadi sasa ni takriban miaka 75 toka kuanzishwa mwaka 1945, na bado umoja huu una mipango mingi endelevu katika majukumu yake. Makala hii imeandaliwa kwa ushirikiano wa Hashim Kusaga, Rajabu Msangi na Mbaruku Khan kutoka Clouds Digital.